Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, kuna stori nyingi sana ambazo zinaendelea kwa sasa kuhusiana na Diamond Platinumz pamoja na mwanadada Zuchu. Sasa mambo kidogo yamekuwa tafalani na hali iliyoweza kujitokeza hatimaye imeweza kuleta mzaamzaa, sijui niseme mzaamzaa, sijui niseme kizaazaa, lakini all in all ni jambo ambalo halijakaa poa kabisa. Nikuletea wewe mfuatiliaji wa King Po TV uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea kwa Diamond Platinumz pamoja na Zuchu. Licha ya mengi ambayo yameweza kujitokeza, lakini kuna jambo zito limeweza kujitokeza muda huu hapa. Sasa kikubwa, tafadhali tu endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kwenda Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. E bana, unaambiwa siku zote mapenzi na kazi ukiyachanganya kwa pamoja, mwisho wa siku unaweza kabaki na sifuri. Kama sio sifuri basi inawezekana moja likapotea, alafu huenda ndo likawa lenye tija kubwa sana. Sasa tuliweza kuona hapa kati kuna stori nyingi sana ambazo ziliweza kujitokeza kwamba mfanyakazi wa Wasafi TV tunamfahamu kwa jina la Alia ambaye aliweza kusikika kwa tetesi kwamba muda wowote saa yote tunaweza kumsikia yuko pale E Media. Sasa mambo yalikuwa ni makubwa sana na hatimaye watu wakasemaje kwamba mwanadada Alia ameweza kukelwa vikali kabisa na Diamond Platinumz mara baada tu ya kuweza kugundua kwamba Diamond anatoka na mwanadada Zuchu, msanii wa Bongo Flava Tanzania ambaye kwa sasa analikimbiza soko kwa upande wa watoto wa kike. Sasa mambo kama haya bana yameweza kuleta kizaazaa sana na hasa kwa siku hii ya leo. Story imekuwa ni kubwa kweli kweli, story ya kumhusu Diamond Platinumz na Zuchu. Nikikuuliza swali moja kwamba je, unaweza ukatembea na mfanyakazi wako? Utanijibu kitu gani wewe mfuatiliaji wa King Po TV? Basi hapo baadaye utakwenda kunijibu kupitia sehemu ya kuandika comment, mambo yatakuwa poa zaidi. Utaniambia, je, unaweza ukatembea na mfanyakazi wako? Vijana sasa tunasema unaweza ukapita na bektatu wako. Sasa wewe lolote lile baadaye utaniangushia comment zako hapo chini. Bana, Diamond Platinumz wengi tunamfahamu ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana katika upande wa muziki, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana scandals nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Tumeweza kuona alianza kuwa na Wema Sepetu, lakini pia akaja kuwa na Zari the Boss Lady, akaja Hamisa Mobeto, akaja Tanasha, na mpaka sasa watu wakawa wanajiuliza mbona zile scandal za Diamond Platinumz kuwa katika mahusiano zimekuwa adimu, inakuwaje? Sasa tukaanza kuhisihisi kwamba huenda Diamond Platinumz anaweza akawa katika mahusiano na bibie Zuchu, lakini ulikuwa ni usiku wa kiza ambao wengi tulikuwa tufahamu chochote ambacho kinaendelea, lakini bali tulikuwa tunahisi tu na kuguess kwamba huenda hawa wawili bana wapo katika mahusiano. Sasa tumeweza kuona kazi ya mwanadada Zuchu, lakini pia kazi ambayo anaifanya mwanadada Zuchu kupitia muziki wake imekuwa ni kazi kubwa sana kiukweli. Ni mtu ambaye ameweza kupambana vya kutosha, na ukizingatia katika interview yake ambayo aliweza kufanya na mtangazaji Alia, walikuwa pamoja, wakashare mawazo, wakaulizana, akajibizana, mambo yakakaa poa lakini kumbe mambo sio mambo. Sasa kuna ile interview ambayo Zuchu aliweza kufanyiwa na mwanadada Alia, aliweza kuuliza swali moja tu kwamba katika mahusiano yako iko vipi, yani kwa sasa mahusiano yako Zuchu yako vipi? Na Zuchu bwana akazungumza kwamba yeye hana mahusiano na hajawahi kuwa katika mahusiano na hamjui mwanaume kabisa. It means kwamba yeye bado ni bikra. Na kupitia moja kati ya wanawake ambao pia wanachukua umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, Masha Love Minyonyo mwenyewe aliweza kusikika kwa kumpromoti sana Zuchu kwamba Zuchu bana bado mtoto mdogo, yani bado bikra kabisa, na kila wakati Mashallah alionekana akiwa anasema sema sana hilo jambo. Sasa hebu fikiria, wewe ni msanii wa kike alafu unatangaza bado humjui mwanaume, alafu unasimamiwa na mwanaume, kuna kitu gani ambacho kinaweza kujitokeza? So kuna baadhi ya watu wameweza kusimama na Diamond Platinumz na kusema kwamba Diamond hana makosa hata kama ameweza kutembea na mfanyakazi wake, kwamba sinajua mfanyakazi bwana anakashajitangaza kwamba yeye bado sasa yeye ni mwanaume na matamanio ya wanaume wengi sana ni kuweza kumkuta mwanamke ambaye bado hajatumika. So hilo bana limeweza kuzua gumzo. Sasa kuna video moja imeweza kutrendi sana kupitia mitandao ya kijamii na imeweza kumuonesha Diamond Platinumz akiwa kwenye Rolls Royce yake, lakini alikuwa na watu fulani hivi, yani nyuma walikuwa wamepanda kama watu wawili na mbele walikuwa wawili, lakini mbele mwanamke alionekana ni Zuchu. Sasa mazingira kuonekana Diamond Platinumz sio kwamba ni ya kushangaza sana, lakini tunafahamu japokuwa ni bosi, lakini yale mazingira sasa kubusiana kidogo yaliweza kuacha watu wengi midomo wazi, na wengine wakabaki kujiuliza kwamba imekuwaje Zuchu na Diamond Platinumz kupeana ukaribu huu ambao umeweza kujitokeza, na baadhi ya watu wakakimbilia moja kwa moja kuweza kusema kwamba Diamond kafulia mpaka kutembea na mfanyakazi wake, it means Diamond Platinumz hajaona hao wengine au inakuwaje? Lakini yote ya yote bana, mziki wa hisia bana huwa hauingiliwagi kabisa. Na pia kupitia mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa aliweza kusikika mara baada ya kuweza kuuliza swali, vipi mtoto wako akija kuwa na mahusiano na Diamond Platinumz, wewe ukiwa kama mama una lipi la kuweza kuzungumza? Aliweza kubariki akasema yule ni mwanaume na mwanangu ni mwanamke, kwa hata akifunga ndoa haina shida, hata akipeana mizigo ile tumbo sio mbaya sana. Ilionyesha wazi kabisa mama hana jambo lolote kuweza kupinga kwa mwanae kupitia Diamond Platinumz. Bana, so skendo kubwa ambayo ipo kwa sasa kwa upande wa Diamond Platinumz ni hiyo ya kutoka na Zuchu. Mimi nikasema sio mbaya, acha tuweze kulikoroga alafu tulinywe, tuweze kujua kipi ni kipi, yupi ni yupi, lipi ni lipi, imradi kuweza kujua tule ukweli. That's why nikaja hapa King Po TV kuweza kukuhabarisha na wewe uweze kupata kile ambacho huenda ulikuwa umekipata lakini ulikuwa hujakipatia ufafanuzi zaidi, lakini kupitia King Po TV umekipatia ufafanuzi zaidi kuhusiana na swala hili la Zuchu. Mpaka sasa uhalisia ni kwamba huenda Diamond Platinumz na Zuchu wakawa katika mahusiano. Una lipi la kuweza kuzungumza? Lolote lile, angusha comment zako hapo chini niambie mahusiano ya Diamond Platinumz akiwa kama CEO wa WCB kwa Zuchu akiwa kama ni msanii wake imekaaje kaaje? Alafu nikukumbusha lile swali langu ambalo nilikuuliza kitambo mwanzoni pale kwamba je, unaweza ukapita na mfanyakazi wako? Basi sawa, lolote lile hapo chini mambo yatakuwa poa kabisa. Mimi sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.